اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم ربنا بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم ربنا بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخواني الأجلاء، kwa hakika kwanza kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma na fadhili zake kuweza kuidiriki hii salatul Jumaa leo katika msikiti wetu huu wa Songea hapa Ilala. Ni mashiatullah na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namshukuru Mwenyezi Mungu hasa mimi leo kuswali hapa ni siku nyingi sana sijatokea, na ni msikiti wa rafiki zangu, ndugu zangu, wapenzi wangu, wazee wangu, na miaka mingi sijatokea hapa. Hata leo sikupanga kuswali hapa. Nilipotakiwa kuswali, Mwenyezi Mungu akaniambia la, hutaswali huko, utaswali Songea. Mambo ya foleni haya basi yakanisogeza na Mwenyezi Mungu akanijalia kwamba nimeweza kuidiriki salatul Jumaa katika msikiti wa Songea. Kama alivyosema al-akhi, mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ni jumuiya ambayo inawaleta Watanzania wote kwa pamoja katika misingi ya mahusiano na amani, kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Hilful Fudhul, kuhakikisha kwamba asipatikane mtu ambaye atamdhulumu mwingine kwa sababu ya misingi ya iman au kwa sababu ya misingi ya ukabila au jinsia na kadhalika. Alislamu dinu al-amni wal-istiqrar, Uislamu ni dini ya amani na utulivu, na ni dini ambayo imetuelekeza namna ya kuishi vizuri na wasiokuwa Waislamu. Uislamu sio ugaidi. Uislamu ndio mfumo wa maisha ambao aliyouchagua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika mfumo wa maisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Ndiyo dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoichagua, ndiyo mfumo wa maisha ambao muumini wa Kiislamu anapaswa kuishi nao, wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an la ilaha illahu, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yeye. Baadhi al-adyan, baadhi ya dini nyingine ambazo zisizokuwa za Uislamu zimekuwa zikimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uluhiyya, katika uungu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo Uislamu umelikataa kabisa. Mnakumbuka walipokuja kufaru al-Arab kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia sif lana rabbak, Muhammad, tusifie Mola wako hasa ni nani? Maana wao wanaabudia masanamu na miungu yao ni miungu ambayo wanaitengeneza kwa mikono yao. Sasa kwa dhana ile wakataka Mtume awasifie huyu Mungu wake ambaye anawaita watu ili wamkubali Mungu wake yeye tu, ana sifa gani? Wakamwambia sif lana rabbak, amin dhahabin huwa am min fiddatin am min hadidin. Hivi Mungu wako huyu Muhammad hasa ambaye unamuona ni bora kuliko miungu yetu, yeye anatokana na dhahabu au anatokana na fedha au anatokana na chuma? Kwa nini unatutangazia an la ilaha illa Allah? Huyo Mungu wako ana sifa gani? Maana miungu yao ni kama hiyo, wanaona mitende, miti na kadhalika, masanamu waliyotengeneza wenyewe. Kwa hiyo na fikra zao kwa Muhammad, labda Mungu wake Muhammad anatokana na dhahabu au fedha au hadid. Lao ingekuwa makafiri wa leo labda wangesema au min tanzanite huwa, au Mungu wako wewe Muhammad anatokana na tanzanite, mbona umeng'ang'ania tu kwamba Mungu wako wewe ni mmoja tu na kadhalika. Ndipo ikateremka Suratul Ikhlas, akaambiwa Mtume, qul Huwa Allahu ahadun, sema Muhammad waambie hao, huwa Allahu ahadun, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa katika haja zote, almaqsudu fi jamii alhawaij, ndiye mwenye kukusudiwa katika haja zote. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyo Mungu wetu sisi Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa wasifu wake, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wala hana yoyote anayefanana naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa majibu haya, awajibu wasiokuwa Waislamu juu ya wasifu wa Mungu wa Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaisoma hiyo sura, qul huwa Allahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Wengine miungu yao ina sifa ya kuzaliwa. Mfano ukiangalia Mayahudi walisema Uzair ibn Allah, Uzairi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Nasara nao Manasara wakasema Isa ibn Allah, Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Makuraishi wao wakasema almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu. Kufarul Arab na Mayahudi nao wakasema nahnu abnaullah wa ahibba'u, kwamba sisi ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu na ni watoto wake Mwenyezi Mungu. Lakini imekuja Suratul Ikhlas, Mwenyezi Mungu anamzungumzia Mungu wa Waislamu, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na hii ndiyo tauhid ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunatakiwa tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hidayah hii, kwa uongofu huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Huo ndio msimamo. Lakini tunapozungumzia maridhiano, baadhi ya watu wanadhani kwamba tuna maridhiano ya kidini. La, hakuna maridhiano ya kidini. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawezi kuwaridhia mpaka mfuate mila yao. Haiwezekani mkafanya maridhiano katika mambo ya imani, katika mambo ya aqaid. Maridhiano mnayoyafanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwapa amani, mnatupa amani, tuishi kwa salama na amani, na kila mmoja aweze kumwabudu au kuamini kile anachoamini. Lakini bado sisi kama Waislamu tuna nafasi kubwa ya kufanya kazi ya da'wa. Sawa, tunafundishwa mahusiano na wenzetu wasiokuwa Waislamu, lakini mahusiano hayo hayakuzuii kumlingania ila dinika alhaq, kumlingania katika kile ambacho unachoamini. Lakini kupeana amani, hilo jambo alilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Aliishi na Manasara, aliishi na Mayahudi, alikopa kwao, walimkopesha. Haya ni maisha itaayushu silmi, ni kuishi kwa amani pamoja na watu wengine. Ndiyo mambo ambayo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inayashughulikia, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha zaidi watu, sio anfauhum lilmuslimin, mwenye kuwanufaisha Waislamu wenzake tu, la, anfauhum linnas, kuwanufaisha watu wote. Na haya ndio maisha ya Uislamu. Leo mko hapa mnafanya biashara, mnafanya biashara peke yenu, mna wateja Waislamu, mna wateja wasio Waislamu, mna matajiri Waislamu na matajiri wasio Waislamu. Haya ndiyo maisha. Lau Uislamu ungeharamisha hilo, maisha ingekuwa ni magumu sana, yasiyowezekana, yasiyowezekana. Lakini mnapoishi kwa amani, mnaishi katika mazingira ambayo kila mmoja anaheshimu dini ya mwingine pasina kuacha kumlingania katika imani sahihi. Sasa mambo haya ni mambo ya msingi ambayo ndiyo mambo ambayo yanaonyesha uzuri wa dini yetu ya Kiislamu kwamba inatoa amani kwa kila mtu. Idhan, kwa uchache wa haya, kwa sababu nina ratiba, lakini ningependa kuongea zaidi na zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezesha mara ukhra, mara nyingine insha Allah Ta'ala. Sheikh Suleiman rafiki yangu siku nyingi na al-Imam mzee wetu hapa, nimefurahi leo kuwaona. Nadhani wakati ule hata gorofa hii bado haijasimama. Ule wa chini ni miaka mingi sana sijaswali hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana taqabbal salatana waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.